Unakipania kibao hakijui kusema wala kujitetea yani. Una vita na kibao ambacho ukifanya mikono hivi unakizidi urefu na upana, ni kibao yani, maneno yameandikwa pale. Unakosa usingizi na maneno yaliyoandikwa Tanzania kwenye kibao. Unajua hii vita sio ya nje kama unavyoiona, ina kitu kingine ndani. Sema nakupata mhubiri. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Namba 4, ubinafsi. Ubinafsi. Unajua ubinafsi tafsiri yake ni kwamba you become the center of everything. You become a god of yourself. Everything revolve around you. Badala ya Kristo kuwa ndio center ya message yako, wewe ndio unakuwa center ya message yako. Unalitukuza jina lako kuliko jina la nani? La Yesu. Yaani jina lako ndio linaloinuliwa kuliko jina la nani? Jina la Yesu. Lakini hatuoni mitume walikuwa hivi. Hata walipotumiwa katika karama na vipawa na matendo makuu ya Mungu hawakuwa hivi. Si tunakumbuka matendo ya mitume ile? Wakati alipoinuliwa yule kiwete kwenye mlango mzuri. Si unakumbuka jinsi watu walivyowatazama kwa namna tofauti na kuwatafsiri vinginevyo? So wenyewe walisema msitudhanie ya kwamba ni kwa uwezo wetu. Clear kabisa. Na hiyo ndio injili iko asubuhi bado mbichi kabisa. Haijaanza hata saa, jua halijafika saa 4. Si kwa uwezo wetu wala kwa majina yetu mtu huyu amesimama. Unaona wanajitoa kwenye uwezo wa Mungu wala kushiriki ule utukufu na kusema Kristo yule mliomkataa, yule yule mliyemkataa mkamsulubisha, ndiye kwa sababu yake huyu mtu anasimama hali mzima. Waliyatoa kabisa majina yao. Na sisi tunapowaambia usiweke jina lako kwenye kibao cha kanisa, watu wanasema kwa nini? Usiweke picha yako kwenye kibao cha kanisa hili, unasema kwa nini? Kwa sababu kuna hatari sana ya kuingia kwenye mtego wa wewe ndiye utaabudiwa na wewe ndiye utakayetajwa kuliko anavyotajwa Yesu. Na unajua kampeni ya kuliondoa jina la Yesu kwenye huduma zetu ni kubwa mno, na ni mkakati wa kuzimu wenye vikao vigumu vya kutokulala. Tunafanyaje kuliondoa jina la Yesu? Tunafanyaje kuiondoa injili na kuipa sura nyingine? Tunafanyaje? Kwa hiyo wewe unaona unacheza ngoma tu ambayo hujui inapigiwa wapi. Kinakuja kama kitu kizuri, kina sura nzuri. Unajua jina lako liwe pale, yani jina lako ndio liwe linatajwa kama raha hivi, alafu sura yako ndio iwekwe pale, yani watu kabla ya kanisa liitwe kwa jina kanisa la fulani, yani umeona ilivyo nzuri eh? Inakaa kama inakuwa kama ina sura nzuri. Yani unamwona Yesu anaondolewa taratibu. Ya, unajua haya mambo yamemuondoa Yesu mpaka sasa vinatajwa mafuta, vinatajwa vitambaa. Yani, maana ukishaanza kuondoka hatua moja hujui unafika mpaka hatua ngapi. Na hawa watu ukiwaambia mmeenda mbali sana na ukweli, hawaelewi. Yaani ni ngumu mno kuelewa kwamba ameshaenda mbali mno na ukweli. Ni ngumu. Lakini vilianza vitu kama hivi hivi, kama vitu vya kawaida kabisa. Na sisi kama kanisa tumesema no. Na sisi kama kanisa tumesema hapana. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu aturehemu. Ubinafsi. Unajua ubinafsi maana yake umimi. Ni ibada moja mbaya sana na ni ibada ya sanamu. Tuwezi kuzungumza juu ya nguvu ya injili kama anaotaja ni wewe tu.
Hiyo injili itakuwa ni injili ya uongo. Jambo la tano ni kutumia hila kufanikisha mambo. Kutumia hila kufanikisha mambo. Unamkuta mtu wa Mungu ana jambo lake na anaenda kuazima silaha ya shetani kufanikisha jambo lake, akiamini nikishatoka sitaitumia tena. Ni kitu hatari sana. Hata Yuda aliwaza hivi hivi. Nadhani alikuwa anasema namfahamu Yesu. Wameshindwa kumkamata mara ngapi? Ndio watamkamata safari hii? Mbona mara nyingi tu alitoka katikati yao kama samaki vile akateleza. Hii inakula hela na hakuna mtu anajua. Hii inapiga. Akaenda akachukua vipande 30 akaweka mfukoni. Akajifanya kama anamsalimia Yesu, anambusu. Yesu anamwambia unamsaliti mwana wa Adamu kwa vipande vya pesa. Akajifanya kama hakusikia. Wako chakulani, anamwambia yule mtu naye mtolea tonge ndio msaliti. Akasema hili tonge napiga tu kwa sababu najua atateleza. Akachukua akaweka wa. Mwehu kweli, Yuda alikuwa mwehu. Wako kwenye bustani, jamaa wakamkamata. Yuda anatumbua macho haelewi, sema ha, hii inakuwaje? Pigwa kofi Yesu arudishe. Pigwa kofi Yesu arudishe. Pigwa mangumi, fanyiwe hivi. Anaibuka jamaa anapanga. Si unajua jamaa alikuwa hakuacha panga. Panga alikuwa anatembea panga nyingine, panga nyingine huko. Nani huyo? Akaifyatua bwana panga. Akaipeleka. Ikaondoka na sikio. Na mara zote mimi nimetafakari pale, alikuwa anaondoka na shingo, sio sikio. Kwa sababu alishikaje hiyo panga mpaka ikakata sikio tu? Panga gani? Una hasira, una uchungu wa bwana wako na kuna watu wanamlima mangumi, alafu unaondokaje na sikio yani? Unafanyaje? Kwa sababu hakulishika sikio. Hiyo lazima alipiga na wa jamaa akakwepa, ikaondoka na sikio, fya, ikadondoka chini. Yeye alikuwa anaondoka na shingo. Umenielewa? Yuda akaona hii hapo mchezo kuisha hapo. Alafu shetani hivyo mbaya. Anaambia sikiliza, sikiliza faster. Yaani unakaa unawaza, unaumiza. Haya mambo washamkamata. Wewe faster, ukitaka mambo haya yasikusumbue, wewe jitoe roho, umetulia. Kwa sababu shetani akikudanganya uongo mmoja ukauamini, utauamini na mwingine, utauamini na mwingine. Si jamaa akaenda akajining'iniza eti apate amani. Na habari yake ikaishia hapo. Mungu aponye huduma zetu. Unaazima hila. Unajua unapoamua kutumia njia isiyo ya kimungu ili maisha yako yaende, ni sawa na kwenda mikononi mwa shetani. Unamwambia nifunge mikono, nifunge miguu, nifunge macho, funga akili yangu, utanirudishia nikishamaliza hii shughuli. Na unaamini kwamba ukimaliza shughuli yako, shetani ni mwaminifu, atakufungua miguu, atakufungua mikono, atakufungua macho na ataponya akili yako, utaendelea na huduma. Sasa kwa sisi tunaomuelewa shetani, ana akili hiyo. Shetani ana akili hiyo. Sasa ukishaamua kuwa mtu wa Mungu na unaishi maisha ya hila hila, maisha ya ujanja ujanja, maisha ya kihuni kihuni, maisha yenye michanganyo michanganyo, eti kwa sababu watu hawajui, eti kwa sababu watu hawanioni. Hii kitu ni hatari sana, ni kitu kibaya sana mwinjilisti kulaumika kwa sababu ya tabia chafu. Ni kitu kibaya sana, ni usaliti mbaya sana, kwa sababu mwinjilisti ni mtu anayesimama kwa niaba ya kundi. Ni kitu kibaya sana. Tukikutana kama hivi, tuambiane ukweli.
Tuambiane ukweli ya kama unaondoa mtu hatua moja kutoka kwenye unyofu. Paulo mtume anatumia kutoka kwenye unyofu, hatua moja, lakini hautaishia hatua moja. Unajua dhambi ina kanuni mbili, nitakufundisha leo kama ulikuwa ufahamu. Dhambi ina kanuni mbili, kanuni ya dhambi. Kanuni ya kwanza ya dhambi, ukiifanyia hadharani inakupeleka kifichoni ili isitubike. Ni kanuni ya kwanza ya dhambi. Dhambi ina kanuni mbili ninazozifahamu. Ziko nyingi, lakini mimi nataka niongee mbili ninazozifahamu. Kuu. Ukiifanyia hadharani inakukimbiza kukupeleka wapi? Mafichoni. Ili isijulikane na ili usije ukakaa ukatubu, ili ukafe katika dhambi hiyo. Ndio kanuni ya kwanza ya dhambi. Na tunaiona inafanya kazi kwenye Eden. Anakimbia Adam kutoka mahali ambapo Mungu angeweza kumuona, anakimbilia kwenye vichaka, anaenda kujificha. Kinachomsukuma kwenda kule ni nini? Dhambi aliyotenda. Na anaenda kule ili asionekane, ili asijulikane, ili waende kwenye huduma mpya, waende kwenye makanisa mengine, waende kwenye madhehebu mengine, waende kwenye ushirika mwingine ambako hawamjui, ili asitubu hata wakati mmoja, ili akafe katika dhambi yake. Na ukiifanyia sirini, si unajua kuna dhambi unaifanyia sirini, ina tabia ya kumuumbua mtu. Dhambi haina urafiki. Ukiifanyia sirini inakupeleka peupe, ukiifanyia peupe inakupeleka sirini. Ndivyo ilivyo, hainaga urafiki na mtu. Inakupeleka peupe. Dhambi ina tabia ya inakuumbua, yani inakufanya uamini hawanioni. Ni mfano wa wale wachawi waliofanya kituko kule Mvomero kule Morogoro. Ndugu yangu mwangalizi wangu yuko hapa. Wakatoka mchana kweupe na wakawaambia, mkubwa yuko mbele, bibi mkubwa, baba yuko kule mbele, na watoto na mabinti na vijana na watoto. Wameambiana kwamba watu hawatuoni mchana kweupe, uchi wa mnyama watu. Ilitokea Morogoro, uchi wa mnyama. Kwa hiyo wanapita barabarani watu wanawaona, alafu yule aliyoko mbele anawaambia hawatuoni. Sasa vitoto vinashangaa, hawatuoni vipi? Mbona wanatuangalia? Baba mkubwa yuko kule mbele anawaambia watoto walioko nyuma hawatuoni. Na yule mwanamke aliyoko mke wake naye anawaambia watoto hawatuoni. Kwa hiyo vitoto vinapata shida, maana havina nguo, mama hana nguo, baba hana nguo, ni vitu vile navyo vinafuata nyuma. Hawatuoni vipi? Hawatuoni. Ndivyo dhambi ilivyo. Inakuambia hakuna anayejua, hawatuoni. Mtu anakujaga kushangaa, ha, jamani, sasa wamejuaje? Ndivyo kanuni ya dhambi ilivyo. Ukiifanyia hadharani inakupeleka mafichoni ili usitubu. Ukiifanyia mafichoni inakuleta peupe ili uaibike, ikudhalilishe. Utu wako wote, heshima yako yote, unakuwa kituko. Mungu atusaidie. Mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa huduma yenye hadhi na huduma yenye heshima na utukufu mwingi sana sana kwa ajili ya jina lake. Sana. Maandiko yanasema mwenye dhambi mmoja akitubu ni heshima kubwa mbinguni, ni furaha kubwa mbinguni, ni kitu cha thamani kubwa mbinguni, ni huduma yenye heshima kubwa mbinguni. Lakini kwa sababu tu ya uovu unajikuta umeingia katika uchafu na kuaibika sana. Usifanye jambo lolote kwa hila, yenye sura yoyote, yenye nembo yoyote, yenye jina lolote. Lakini jambo lingine ni kukata tamaa, ambako wakati mwingine kunaweza kukatokana na kukosa majibu ya mambo magumu ambayo mtu anayapitia. Kwa Mwinjilisti naye ni binadamu kama binadamu wengine, nao wana mahitaji kama walivyo na mahitaji. Ziko nyakati unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu ukajiuliza maswali yasiyo na majibu, mambo magumu. Na wewe sio wa kwanza, hata Paulo aliwahi kuwa na wakati mgumu sana. Maandiko yanasema nimemwomba Mungu mara tatu mwiba huu nitoke, haukunitoka. Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Unaweza ukapita kwenye mazingira magumu sana, usipokuwa mwangalifu, huwa unaweza ukatumiwa na adui mlango wa kukutoa kwenye kusudi na kukutoa kwenye mstari. Mimi niliwahi kuwa na mtoto. Nashukuru Mungu alimponya baadaye. Na alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa wa ajabu sana, anaanguka mfano wa kifafa. Na lilipoanza kutokea jambo hili nilikuwa sikuambiwa mimi. Nilikuwa sikuliona. Nilikuwa nasikia tu watu wakiniambia mtoto wako anaanguka ugonjwa mfano wa kifafa. Mimi nikamuuliza mke wangu, kwenu kuna kifafa? Kwa sababu kifafa ni ugonjwa wa kurithi. Isikawa ile pepo limepitia kwenye hiyo genetics, sijui vitu gani hivyo wenyewe wana science wanasema. Akasema hakuna. Nikauliza kwetu hakuna. Nikasema hiki kitu gani hiki? Na unajua mimi ni mwinjilisti tena wa taifa, na anautumiwa na Mungu kwa madhihirisho, ishara na maajabu. Hilo sio jambo jipya kwangu. Sema shetani huna adabu. Huna adabu hata ya kuazima tu uitumie kwa siku mbili tatu upite zako. Huna adabu sana. Yaani katika magonjwa yote unaweza kunifanyia vituko, unifanyie hiki kitu. Nilikasirika. Nikawa natafuta nione kwa macho yangu, na ikawa anamfanyia vituko, mimi sipo. Siku sikatokea niko nyumbani tunakula. Amekaa hivi, nimekaa hivi. Nikaona anabadilika, pa akadondoka mbele yangu. Yaani nilikasirika. Nikawa natafuta nikemee hii pepo kwa jina gani la Yesu, maana Yesu ana majina mengi. Ushawahi kupata hiyo shida? Yani nianzie jina nitumie, yani nimtaje Yesu katika ukuu wake kutoka kwenye engo gani yani? Yani nilimwacha ligagaa pale karibu robo saa nzima, yani sijapata mpenyo wa namna ya kushughulika na hilo pepo. Nikalitokelezea hapa. Ilipigwa fire mpaka namaliza bila bila. Unaelewa nikisema maneno hayo maana yake? Maana yake hamna kitu. Mtoto yuko chini. Ikabidi nitulie. Ushawahi kukemea pepo mpaka ukatamani kuwazima nguvu kutoka kwa mtu mwingine? Hivi ni nani angelikuwepo hapa? Una hasira yani. Sasa kuna vitu vigumu vinatokeaga kwenye maisha ya watu. Mimi sijui nazungumza nini kwenye maisha. Vitu vigumu sana. Na katika mazingira hayo ndipo adui anazungumzaga maneno mabaya kwenye moyo wako. Uone watu wajanja, fire na nguvu, haleluya, Mungu yuko hapa, hajapatwa. Awekwe kwenye kona ndio utasikia Mungu wangu mbona umeniacha? Unanielewa ninachokiongea? Unajua watu wana tabia ya kufanyaga majaribu ya wenzao madogo kwa sababu halijampata. Halijampata. Lakini ziko nyakati ngumu katika utumishi huu, ziko nyakati ngumu na adui anajua kutumia nyakati ngumu. Ziko nyakati ngumu. Ziliwahi kunipata mimi. Nilipigana hiyo vita mpaka nikasema Mungu hiki ni nini? Wakati mwanangu amepata referral anapelekwa Muhimbili sasa. Na mimi na mkutano wa siku 8 Makambako. Nimekaa vikao na mke wangu. Nasema tuna referral ya kwenda Muhimbili na natakiwa kwenda wapi? Makambako. Chagua wewe. Niende na mwanao, niende na mtoto wetu Muhimbili au niende Makambako nikahubiri, nikirudi ndio tutashughulika na mambo ya referral hii. Akaniambia kwa vita tuliopigana Muhimbili ni nini? Nenda, ukishamaliza utamkuta mtoto. Ameshaacha shule, yani ameacha shule, alikuwa anasoma sekondari, ameacha shule mwaka mzima hajaenda shuleni. Maana walimu wamesema hatumuwezi huyu anayesimama hapa, mwinjilisti wako huyu wa taifa, huyu mkatibu wako mkuu, mtoto wake aliwahi kuwekwa nyumbani na mapepo. Sasa ukiniambia ulikuwa umepoa, sawa, mimi nakubali. Ulikuwa huna imani, sawa, mimi nakubali.
Ulikuwa hujui maandiko, sawa, mimi nakubali. Ukushirikisha wenzako, mbona mimi sikuwa na habari? Sawa, sikukushirikisha, hamna shida, utanitafuta siku moja. Paulo mtume anasema niliomba mara ngapi? Mara tatu na sikupata jawabu. Nilipokuja kusikia kutoka kwa Mungu akasema hiyo haitoki, hiyo iache hivyo hivyo. Sasa wewe unazidi Paulo, neema yangu ya kutosha. Lakini mimi nashukuru Mungu hakuniambia neema yangu ya kutosha. Mimi alichomoa ile kitu. Nikaenda Makambako siku ya kwanza, siku ya pili nasikia mama ananipigia simu. Anasema leo kwa mara ya kwanza mtoto hajaenda chini. Akasema leo tena mtoto hajaenda chini. Nimemaliza siku 8 mtoto hajaenda chini. Ninatoka Makambako naelekea Kilimanjaro, naendelea na safari zangu. Daktari wa Zanzibar alikuwa amempiga daktari mwenzake wa Muhimbili kumpelekea referral case hiyo, na ni mwalimu aliyemfundisha chuo kikuu udaktari. Akasema nakuletea mtoto kutoka Zanzibar na kesi 1 2 3, na nimepiga picha sijui ya vitu gani huko kwenye mwili wake, naomba ushughulike naye. Hii itakuwa case study na nadhani tunahitaji kumpeleka India. Wakati wa Anton ananiambia hivi, baba fanya vyote lakini India siendi. Sasa kuna imani nyingine hata mtoto anakutia moyo. Nimefika Dar es Salaam ndo nataka kwenda zangu Kilimanjaro, simu inapigwa kutoka Zanzibar kwamba mbona unatafutwa hupatikani? Maana nimewapa namba zako, mbona wewe hupatikani? Nikamwambia tu, ndugu, yule mtoto mbona kapona? Daktari alikuwa mkali kweli kweli. Nimeandika hapa appointment yako, nimekuombea appointment, hata usikae foleni, ukifika Muhimbili talalala. Nikasema haya makubwa. Nikampigia mama simu, isiwe tabu. Hata kwenye maandiko alisema kama kweli ni muujiza nenda kwa makuhani wafanye nini? Sasa huku hatuna namna ya kuthibitisha kwa njia ile ya Agano la Kale. Tunaenda kwenye sayansi wapime vyote wanavyovijua wao, watasema ana tatizo ama hana tatizo. Na walikuwa wamepiga picha ya moyo, moyo sijui una vitu gani sijui wenyewe waliona huko. Akaingizwa kwenye limtambo moja hivi. Wanacheki humo ndani. Nikakuta daktari mmoja wa Muhimbili alikuwa anaitwa Dr. Apollo, sijui na nani mwingine. Nakumbuka yule mwanamke alikuwa anaitwa Dr. Apollo. Alafu kulikuwa na mwanamume mwingine sikumbuki jina lake. Wako pale anasema hivi, ha! Mbona video tuliotumiwa, picha tuliotumiwa na hiki tunachokiona ni tofauti? Alafu akaniuliza, au ulimpeleka kwenye maombi? Sasa unamuuliza mchungaji maombi, si ni sawa? Yaani unajua kumuuliza mchungaji maombi ni sawa na kwenda polisi na kusema eti hapa huwa mnapigaga watu makofi. Polisi jamaa unauliza makofi polisi. Polisi makofi si ni vitu vya kawaida tu hivyo. Ndio habari gani umeamkaje ndio. Nikajua Mungu ametenda. Nikajua Mungu ametenda. Nikajua Mungu amefanya. Lakini mazingira hayo magumu yanawafanyaga watu wajikwae. Yule kijana alirudi shuleni. Yule kijana anamaliza form 6 sasa. Lakini alipoteza mwaka mmoja kwa sababu ya vita yake ya afya. Mwinjilisti mwenzangu, unapita kwenye jambo gumu linalokuumiza kichwa, ambalo mwangalizi hawezi kuwa na majibu, askofu hawezi kuwa na majibu, rafiki yako hawezi kuwa na majibu, pesa yako hawezi kuwa na majibu, chochote hakiwezi kuwa na majibu. Ni Mungu tu atokee. Nataka nikutie moyo, usije ukajikwaa katika jambo hilo, kwa sababu adui atalitumia kuua kabisa utumishi wako. Wako watu walikuwa ni wazuri sana kwenye peak, lakini kuna kitu kilitokea. Ujasiri ule aliokuwa nao mwanzo hana tena. Ila anointing kwa tunamuona nayo zamani hatuioni tena. Yale maneno aliyokuwa anatamka zamani hatamki tena. Yule Yesu alikuwa anamhubiri zamani hamhubiri tena, kwa sababu ya jambo moja au mawili au kipindi cha mpito kilichokuwa kinapita. Shetani asikuibie ujasiri wako. Nasema shetani asikuibie ujasiri wako. Nasema shetani asipore ujasiri wako. Nasema shetani asikuibie ujasiri wako. Nasema mapito yasikuibie ujasiri wako. Nasema matukio yasikuibie ujasiri wako. Yesu atabakia kuwa Yesu na Mungu atabakia kuwa Mungu, na awe msaada wako hata wakati wa mateso na mapito, ubaki umesimama na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wala usijali maneno ya watu.
Hayajawakuta hawa, hawajui. Hawajui kuna nyakati ngumu za mtumishi. Hawajui kuna nyakati za jangwa za mtumishi. Hawajui kuna nyakati za kusimama peke yako. Hawajui kuna nyakati za kuachwa peke yako. Hawajui kuna nyakati hakuna mtu ataelewa unachokipitia. Anaweza akafananisha tu, inaweza kawa kama hivi. Unaweza kukawa wazungukwa na wafariji wataabishaji. Lakini nataka nikwambie, asikunyang'anye shetani ujasiri wako. Kama kuna kipindi unatakiwa kuwa na hasira ya Roho Mtakatifu mara mbili, ndicho kipindi hicho. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Naomba nisaidie kumgusa jirani yako, shetani asikuibie ujasiri wako. Amen. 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 Jambo la sita. Jambo la saba, kukataa shule. Ni mlango pia wa adui kuchezea akili za watu. Kuna watu wanaamini kwamba mkiwa mwinjilisti huhitaji elimu ya Biblia. Kuna watu wanaamini hivi. Huhitaji kujua elimu ya Biblia wala huhitaji. Na watu wengi wamepotea katika elimu ya upotofu kwa sababu ya kukataa nini? Shule. Watu wengi wazuri tu, lakini angekubali kwenda shule asingefanya blanda anazozifanya sasa. Kilichomuingiza kwenye hizo blanda na imani potofu ni kukataa nini? Shule ya Biblia. Wako watu huko mitaani wanajitangaza, oh, mimi Roho Mtakatifu ameniambia nisiende chuo cha Biblia. Huo ni uongo. Ni uongo wa wazi wazi. Ndio wanatuletea habari za mafundisho ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Ungeenda shule hivi ungejua tu ni ujinga. Ni elimu ndogo tu ya kawaida ya Biblia. Huhitaji habari ya unamkomboa kutoka wapi? Yaani huwezi kuelewa nafasi ya Agano la Kale, wana wa Israeli, huwezi kuelewa na nafasi ya kanisa. Yaani ni shule ya kawaida kabisa hiyo, yani haihitaji hata umahiri wala PhD, yani certificate ya kawaida tu ile ya elimu ya Biblia. Yaani mwanafunzi wa chuo cha kupanda makanisa hiyo anaelewa, yani amesoma miezi mingapi? 4 tu. Na wengi wako kwenye mafundisho mapotofu kwa sababu wamekataa nini? Shule. Kukataa shule. Kukataa shule ni hatari sana. Ni mlango unaoweza kusababisha mafundisho potofu. Mungu wetu atusaidie. Andiko la msingi ambalo nimelisoma linazungumza habari ya Paulo mtume, anazungumza na Wakorinto, anawaeleza habari ya injili ya kweli ambayo haiwezi kufananishwa na injili nyingine. Na hapo sijasema injili ya uongo haina uwezo wa kukusanya watu. Ina uwezo wa kukusanya watu. Jamani, ina uwezo, haina uwezo? Ina uwezo wa kukusanya watu. Na hapo sijasema injili ya uongo haiwezi kuaminiwa na watu wengi. Wako huko wengi, si wengi? Wapo wengi. Na hapo sijasema injili ya uongo haiwezi kuwa miongoni mwetu. Sababu tumeona watu miongoni mwetu wanaamini vitu vya ajabu. Inawezekana hata miongoni mwetu kuna watu wanaamini injili ya uongo. Na hapo sijasema injili ya uongo haiwezi kufanya miujiza au madhihirisho fulani fulani. Injili ya uongo inaweza ikaambatana na madhihirisho. Kama madhihirisho ndio kipimo pekee cha injili ya kweli, tutakuwa na wakati mgumu sana. Kwa sababu injili ya uongo inaweza pia kuwa na madhihirisho na miujiza fulani fulani, lakini ni madhihirisho ya uongo na miujiza ya uongo, na mingine ni ya kutunga kabisa, ya kutengeneza feki kabisa, feki kabisa.
Sasa hivi kuna watu wanakaa getini, mtu anapoingia kanisani wanafanya registry, wanaandika paka na namba yake ya simu. Alafu eti yule muhuni amekaa pale madhabahuni, mnasema tu go deeper, anataja paka na namba yako ya simu na vitu vyote amepewa. Watu wanakumonita, atakuwa amekaa kushoto, atakuwa ni mwanamke, amevaa nguo nyekundu, amevaa viatu hivi, mko go deeper, uhuni tu. Huyu anatakiwa kula makofi tu, ana muhuni tu. Deeper deeper nini? Na wala sisemi ya kwamba hakuna namna ya kipepo ya kufikia viwango hivyo, ipo. Yaani kwenye uongo nako kuna uongo. Yaani kuna namna feki ya uongo, kuna namna halisi ya uongo. Yaani kwenye uongo kwenyewe kuna feki. Yaani uongo feki na kuna uongo uongo kweli yani. Si hata kama umenielewa nikisema hivi. Yaani kuna uongo original na uongo feki. Uongo feki ni yule mtu hana hicho kipawa cha uongo, anaigiza uongo, hana uwezo wa kuona katika roho, hana uwezo wa kusoma namba ya simu ya mtu, hana uwezo wa kujua jina la baba yako kabla hujamtajia, hana hiyo karama. Ni uongo uongo. Lakini kuna uongo original, ana uwezo wa kukutajia jina la baba yako aliyekwisha kufa, lakini feki. Kwa hiyo mtu akiambia wewe unaitwa fulani na baba yako alikuwa anaitwa fulani, baba yako alikuwa askari wa jeshi la polisi, alifariki akiwa na cheo cha staff sergeant. You're saying the truth. Say papa, go deeper. Wenda wazimu mkubwa. Watu wanapenda kudanganywa. Watu wanapenda kuambiwa uongo. Watu hawataki injili ya kweli. Unajua Yesu alikuwa anahubiri kwa namna hii mpaka watu wakamuuliza, sasa kweli ni ipi? Akasema, I am the truth. I am the way. And I am the life. Yesu ndio kweli. Yesu ndio uzima. Yesu ndio njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nimnukuu Paulo na nikutajie mambo manne muhimu sana katika fungu la maandiko la msingi. Jambo la kwanza kwenye nukuu ya andiko letu la msingi, jambo la kwanza, injili ya kweli haikujengwa katika ufasaha wa maneno. Ningeyasema maneno haya mimi ungeniuliza imeandikwa wapi, lakini ameyasema Paulo kwa Roho Mtakatifu na nitakunukulia. Namba moja, injili ya kweli haijengwi katika ufasaha wa maneno wala kwa hekima ya kibinadamu. Injili ya kweli haijengwi katika ufasaha wa maneno wala kwa hekima ya kibinadamu. Ninayaona maneno haya katika mstari ule wa kwanza wa Wakorinto wa kwanza, sura ile ya andiko letu la msingi, sura ya pili. Nataka Biblia yako iwe wazi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya pili, ili nifanye uchambuzi pale kama Paulo alivyoandika ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 ambao ni andiko letu la msingi. Katika mstari ule wa kwanza Paulo mtume anasema basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Manake ile approach ya ufasaha wa maneno na ile approach ya hekima ya kibinadamu, it is not the gospel. It is not the gospel. Na naomba wainjilisti mnisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Biblia inaposema ufasaha wa maneno ni injili ya uongo na hekima ya kibinadamu ni injili ya uongo. What does this mean? Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu mwinjilisti ukihubiri uongo, uongo haujawahi kumuokoa mtu. Na uongo hauwezi kumbadilisha mtu. Una uwezo wa kufurahisha watu, lakini hauwezi kubadilisha mtu. Na ndio maana tunaposoma Biblia tuelewe vizuri. Anasema ufasaha wa maneno ni injili ya uongo na hekima ya kibinadamu ni injili ya uongo, na uongo haujawahi kumbadilisha mtu. Paulo anasema sikuwajia kwa ufasaha wa maneno. Sasa leo Kitu kinaitwa inspirational gospel. Nitakueleza ni nini. Injili za ufasaha wa maneno hapa ziko katika makundi kama matano au manne, nitakutajia. Ya kwanza ni inspirational gospel. Inspirational gospel is a fallacy gospel. Unajua inspirational gospel ni kitu gani? Ni ile unawakuta watu unasema ninaona unainuliwa, ninaona unaenda mbele, ninaona unastawi, Mungu wangu. Umewahi kusikia hiyo injili eh? Yaani hao watu ni wahuni, hao watu ni wezi, hao watu hawa, yani wahovyo, hao watu hawana Mungu. Lakini nasema prophesy, niruhusu nitabiri juu ya maisha yako. Na watu wanapenda kuambiwa maneno mazuri, hawapendi kuambiwa ukweli ambao unaweza kubadilisha maisha yao. Wanapenda kuambiwa tu mko sawa, ninaona unanenepa, ninaona go deeper, ninaona unaenda Ulaya, ninaona unapata kitambi. Wewe ukipata kitambi kinakusaidia nini yani? Injili peremende, yani mwinjilisti ni hubiri injili peremende. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na unajua inavuta wengi. Ukianza kuhubiri injili peremende utajaza kanisa ndani ya siku tatu. Siku tatu liko full. Watu wanataka kuambiwa vitu wako sawa. Unajua palikuwepo na manabii. Mmoja anaitwa Mikaya, nabii wa Bwana. Alafu kulikuwepo na manabii wengine nao ni wa Bwana lakini wahuni. Hawakuwa manabii wa shetani. Kulikuwa na manabii wa Bwana waliosimama kwenye mstari, na kulikuwa na manabii wa Bwana waliopotoka, wahuni tu, wanapiga maisha mjini. Ambaye ukimkuta mjini anakuambia usinisalimie Bwana Yesu asifiwe. Huku mjini ninapiga dili zangu, kwa hiyo tusiambiane Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe huko kanisani. Mungu anataka kumchapa mtu. Anasema ni mtume nani atani ashughulikia hawa watu? Shetani anatokeza anasema mimi hapa, mimi fasa, hizi ndo zangu hizi, hizi ndo zangu hizi. Huyu Mungu anamuuliza shetani, utafanyaje? Anasema mimi nitakeuka kuwa roho ya uongo kwenye vinywa vya manabii wako. Umesikia maneno hayo? Nitafanyika roho ya uongo kwenye vinywa vya nani? Sio manabii wa shetani, manabii wa Bwana wahuni. Eti unajifanya wewe bitozi wa mjini. Yaani utashangaa shetani yuko hapa. Mtu wa Mungu yuko pale anasema hivi, nataka kusikia sauti ya Mungu. Anatokea mmoja amevaa pembe anasema ninaona unapiga. Yaani naona unapiga yani. Naona unapiga na naona wanaanguka, naona wanaanguka yani. Hatari yani. Nabii wa Bwana anasema hii ndio napenda. Hii ndio napenda. Anatokea Mikaya, mwana mtumishi wa Bwana, anaambia hivi, naona unapigwa. Akasema mimi nakujua wewe, mimi nakujua. Wewe unitabiriaje mema wewe? Lini ulikuja ukanitabiria mema? Wewe siku zote mimi unaniambiaga mambo yale ambayo mimi nakosea ndio nayo yahubiri. Unakuja na hukumu tu. Toka hapa. Akasema akajikalia pembeni. Anatokea mwingine. Mwingine anakuja. Anasema unaona manabii wa Bwana? Hao ndio manabii, cheki advertise yake. Sio wewe hapo unakuja unajifanya eti mtakatifu. Cheki advertise hiyo. Sema amen. Msikia advertise hiyo. Mshua ana majina, yani kuitwa mtumishi wa Mungu haitoshi. Ana jina lingine sijui katapila, lingine sijui anapindua mawe, lingine sijui ana majina hatari ambayo majina yake tu yenyewe yanatosha, hata usiposema kwamba utasema vitu vitatokea. Hapo una cheki majina. Wewe unaitwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hata huna jina la pili bwana. Wakamtabiria pale, wakamtabiria pale. Lakini si unaona kilichotokea? Aliamini manabii wa nini? Wa uongo. Unajua ni afadhali mtu anayeweza kukuambia ukweli hata kama mchungu. Unajua ni jambo linamhitaji mtu mpumbavu tu. Ukienda kwa daktari kama hivi ndugu yangu alivyo hapa, amekaa kidaktari kabisa huko pale mbele, alafu daktari kakupima, ameshamaliza kukupima, anasema hivi, ninaona minyoo.
Alafu unamwambiaje? Unaambia sikiliza wewe, tuheshimiane, una adabu nini wewe? Mimi na mke na watoto wananitegemea nyumbani. Yaani katika maradhi yote yaliyoko duniani ndio maradhi ya minyoo. Wewe mimi nakula vitu. Unaniona mimi natambaa hapa, kwenda zako hapa. Mimi siumwi. Huyu mtu akitoka kaenda nyumbani amekataa kwamba anaumwa minyoo, atapona huyu? Huyu sana anatafuta kufa huyu. Eti mimi mtu mzima na uniambiaje nina minyoo? Yaani minyoo ugonjwa wa watoto wanaotambaa na kula matunda, mimi ndio naambia mtu mzima. Sasa kama mwenyewe una utaratibu katika kula utapigwa minyoo tu, kwani wewe nani? Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Inspirational gospel. Na imeshapenya makanisani mwetu. Yaani watu wanapenda hivi vitu vya inspiration hivi, inspiration hivi vya kusisimua sisimua watu hivi. Hivi vya kusema ya, vya makelele makelele hivi. Hivi vya hamasa hamasa hivi, hivi vya kishabiki kishabiki hivi hivi. Ambavyo havimbadilishi mtu. Anaingia mwizi, anatoka mwizi, anaingia mhuni, anatoka mhuni, anaingia muongo, anatoka muongo, anaingia mzinzi, anatoka mzinzi, anaingia na tamaa, anatoka na tamaa. It changes, yani haina kitu, haina impact, haina Mungu. Unatoka na msisimuko tu, unaaminishwa mzima, haujapona. Hamna kitu, ni uongo tu. Ni uongo tu. Kila kitu ni maigizo, mpaka kunena kwa lugha ni maigizo. Hakuna kitu halisi. Mahubiri maigizo, maombezi maigizo, jumbe maigizo, kutabiri maigizo, kila kitu feki. Watu wanapoteza muda wao kukaa masaa 7, masaa 8 kusikiliza maigizo. Ni ukomedi tu. Unajua, inaweza ufasaha huo unaweza ukaja wakati mwingine unakuja na ile kitu inaitwa material gospel, materialism. Yani mnahitaji nyinyi wasomi. Acha prosperity. Mambo ya vitu. Mambo ya vitu. Na nataka niwaambie vizuri kabisa. Iko injili ya vitu na iko injili ya Bwana. Na labda niwapeleke kwenye Agano la Kale ndio utaelewa vizuri. Unajua hivi vitu vinataka utulivu. Mungu akamwambia Musa, miji nitakupa iliyojaa maziwa na asali na utajiri wote wa Kanaani mtapata. Kila kitu nilichosema mtakipata. Lakini kuna kitu kimoja tu mtakikosa. Alisema nini? Mtanikosa mimi. Mimi sitakaa katikati yenu. Uwepo wangu hautaenda pamoja na ninyi. Na ili msipotee njia, nitakupeni malaika. Anasema Mungu atasimama mbele yenu, atawatangulia, mtafika kwenye ile nchi. Lakini mimi sitakuwa katikati yenu. Musa alisema nini? Musa alisema nini? Musa akasema sisi hatuhitaji majumba. Sisi hatuhitaji mashamba. Sisi hatuhitaji mali hizo. Ni kweli tunazitaka, lakini tukiwa na wewe. Lakini tukiwa na majumba, mashamba, mali, maspika, mavyombo, vyote hivyo vinapoteza thamani vyote kama wewe hauendi na sisi. Na kama wewe hauendi na sisi, sisi hatuondoki hapa. Waligoma kuondoka. Nasema waligoma kuondoka. Ushawishi ule wa kishetani hata leo upo. Ya watu wanataka vitu vya kimungu, hawamtaki Mungu. Huko ni kumgeuza Mungu mganga wa kienyeji. Ni kumgeuza Mungu mpiga ramli. Ni ibada moja mbaya sana wa shetani. Ndio maana sasa hivi hata wakosoaji wa ule wimbo chukua vyote niachie Yesu, wanasema yule hakuwa rohoni. Mimi nataka vyote na Yesu. Ukiwa rohoni. Unasemaje niachie vyote? Ila mjinga sana, chukua vyote niachie Yesu. Ukiwa una hela Yesu atakusaidia nini? Yaani ndio mtazamo huo. Mali. Na watu wakiambiwa juu ya mali. Sasa acha hiyo, ipo inaitwa prosperity gospel.
Acha materialism. Iko hiyo ya prosperity gospel. Inafanana kabisa na hiyo ya materialism. Prosperity gospel. Na hii prosperity gospel yenyewe inasema hivi: haijalishi unapataje utajiri, haijalishi unafanikiwaje, haijalishi jina lako unalipaisha kwa namna gani, unatumia njia gani, it does not matter. La muhimu ni kwamba uwe wapi? Uwe juu. Kwa swala la character halina sababu. Wenzetu wamefika mpaka mahali wanasema usihubiri juu ya tabia za Mungu hapa, wala Mungu anavyochukia dhambi hapa, usihubiri kabisa. Huko ndiko walikofika, wana kigugumizi juu ya ushoga, ndiko walikofika leo. Mtu anaulizwa, tunamfahamu mtu mashuhuri kabisa katika Injili, ushoga vipi? Mimi nachojua Mungu anapenda mashoga kama anavyopenda watu wote, hana mtu anayembagua. Ushoga ni tabia halali, ni tabia chafu mbele za Mungu. Hutakiwi kuhukumu, mwache Mungu mwenyewe ahukumu. Hawa wanatakiwa kuokoka au hawataki kuhubiriwa kuokoka. Lakini sasa Mungu ni upendo. Unaona tu anakula kona, anakula kona, anakula kona. Una uwezo wa kusema madhabahuni kwako kama unavyosema wizi ni dhambi, uchawi ni dhambi, ushoga ni dhambi. Unao ujasiri? Kwani unahitaji kuzungumza habari za dhambi? Kwani watu hawazijui? Kanisani sio mahali pa kusema dhambi. Na mzizi wa mtazamo huo ni prosperity gospel. Ndio maana kama kuna injili chafu ambayo sasa hivi inaozesha mioyo ya watu duniani ni prosperity gospel. Yaani ni ushetani wa kiwango cha ziada. Prosperity gospel. Prosperity gospel. Na ndio maana unashangaa watumishi hao wanaoitwa siku hizi hao anakuambia sisi hatuwezi kuhubiri injili yenu ya kijinga ile ya kukaa na suruali moja na shati moja miaka hilo. Huo ni ujinga tu. Eti watu wanatoa sadaka alafu unawapa wazee. Sadaka nachukua mwenyewe, acha ujinga. Wewe sadaka ufanye kazi wewe alafu akuhesabia wenzako. Kwani sadaka zile zako? Kwani watu wanapotoa sadaka wanakutolea wewe? Ibada ya sadaka ni ibada ya kukuabudu wewe au kumwabudu Mungu? Imewekewa utaratibu, kuna namna itafika mkononi mwako, lakini hawakutolei wewe. Lakini uko pale, kwani mliwahi kumuona Yesu? Aliwahi kuja kuwahubiri hapa Yesu hapa? Imeandikwa wakaweka hela zote miguuni pa mitume. Hawa mkusoma? Wekeni hapa. Mke wangu hesabu hizo. Eti na kuna watu miongoni mwetu wanatamani hiyo. Eti kuna watu miongoni mwetu wanatamani hiyo. Wanatamani watumishi wa Mungu wanapokuja kwenye ibada wakitoa pesa. Eti makuhani leo wanakinga eti hamna haja ya chombo cha sadaka, weka hapa. Watu wanatoa mikononi mwa watu. Prosperity ni uchizi. Yaani ni kitu na kuna watu miongoni mwetu wanatamani. Na wana maandiko wanasema hivi, Yesu kwani unafikiri alikuwa hajui ile zinazotolewa? Kwani alijuaje ile ilikuwa ni senti moja? Alijuaje? Kwa mtumishi wa Mungu hatakiwi kufichwa. Weka hela hapa mkononi. Kwa hiyo watu wanatoa sadaka kwenye mkono wa nani? Wa mtume. Kama hawakuweka miguuni, waweke mkononi. Na zikitoka mkononi anaingiza wa. Tuinue mikono tumwabudu Bwana. Hapa nakukuta wewe ndio unapambana sijui na mipaka ya kiwanja na nini. Huyu ni ujinga. Yaani nyinyi mnateseka kwa sababu ya ujinga. Ile hela yote yako. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Na mtu ananielewa hapa? Biblia inasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine Kuwa wainjilisti kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Na sisi kama wainjilisti tuna mchango katika msimamo sahihi wa imani. Tuna mchango. Kwa unazungumza jambo la msingi la kiimani hapa. Prosperity God. Hiyo inaitwa injili nyingine. Paulo mtume anasema watu wa jinsia walaaniwe, hata kula nao msile nao. Mimi siku hizi unajua mitandao nayo haina adabu. Ukifanya jambo wanakuona kila mahali. Mimi namuona nabii wa uongo amealikwa kwenye kanisa letu. Anafanya nini? Nyinyi wachungaji, hii kitu maana yake nini? Mtu muongo kabisa. Injili yake ni ya uongo kabisa. Tunamuona kwenye sisi tunakuheshimu hivi. Tunakuheshimu hivyo. Unapomleta huyo muhuni kwenye madhabahu yako, anahubiri nini? Nini huyu mtu wa inspiration huyu? Anafanya nini kwenye madhabahu ya TAG huyu? Huyu muhuni huyu. Huyu anayehubiri uongo huyu, anailisha watu sumu huyu. Analisha nini kwenye kanisa letu? Na kwa nini unampa madhabahu ya TAG? Ili iweje yani? Hivi watumishi wa Mungu tunaelewana nikisema namna hii? Hapo nimetaja mtu hapo? Sasa mbona unaanza kugombana na mimi? Kuna mtu nimemtaja hapa eti jamani, nimetaja jina la mtu? Mimi sinafundisha kanuni hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine ya injili hii ni injili ambayo ina upande mmoja tu. Tunaita one-sided gospel. Unajua sisi tumepewa kuihubiri injili yote, the whole counsel of God, injili yote. Sio kipande tu cha sehemu moja tu. Unajua kuna makanisa yanaitwa makanisa ya maombezi. Ni kukuombea asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana. Yaani ni kama vile mtu anapokuwa, unajua papai ni chakula kizuri na kinajenga vitamin C. Lakini unaweza ukala mapapai asubuhi, mchana, jioni, mapapai asubuhi, mchana, jioni. Tutakuwa salama hapa? Lazima tupate balance. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo injili ya kweli haikujengwa kwenye ujanja, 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 ufasaha wa maneno, wala kwa hekima ya kibinadamu. Paulo mtume anatuambia, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuwajia kwa, sikuwahubiri, sikuja nikawahubiri Mungu kwa ufasaha wala kwa hekima ya kibinadamu. Namba mbili, anasema injili ya kweli iokoayo imejengwa katika msalaba wa Kristo. Andika hiyo. Injili ya kweli iokoayo imejengwa katika msalaba wa Kristo. Anasema Yesu kupita kinywa cha Paulo, anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Tusipohubiri kifo cha Yesu Kristo na ushindi wa Yesu Kristo juu ya mauti na dhambi, sasa injili yetu imejengwa katika nini? Imejengwa katika nini? Kama injili ya Kristo haiwezi kumfikisha mtu mahali pa toba, tunahubiri nini? Sasa hivi uko nakwambia hakuna haja ya kutubisha watu. Wewe hubiri tu, alafu waache wenyewe watajua wenyewe. Unawahubiri, unawatubisha watu wa nini? Sasa kama mwinjilisti huwezi kumfikisha mahali pa mtu kumkiri Kristo, hii injili inahubiri kitu gani? Inahubiri nini hii? Kama injili hiyo inamuondoa Yesu, haitambui Yesu. Nikamsikia mwingine juzi anasema hivi, jina la Yesu hatukupewa kwa ajili ya kushughulika na principalities. Jina la Yesu linaweza kushughulika na demons, sio principalities. Unajua kuna tofauti ya demons na principalities. We wrestle with the principalities, lakini demons tunakemea. Umesikia hiyo injili ilivyo ya kihuni? Pepo ndio unaweza ukatoa kwa kutumia jina la nani? Lakini principalities, yani falme na mamlaka, hizo tunamenyana. Huwezi kukemea. Jina la Yesu hapo linadunda. Mtu anasema jina la Yesu kuna mahali haliwezi. Think of it, think of it. Think of it. Wakati Biblia inasema jina la Yesu ni jina alilokirimiwa kupita majina yote. Yote, hakuna jina Na kila goti na kila ulimi utakiri. Sasa unazungumzaje habari ya principalities? Na unajua ukishaanza kuamini uongo hautaweka mpaka. Utaona jina la Yesu limepwaya, ngoja niongezee na chumvi. Utaona jina la Yesu limepwaya, ngoja niongezee na maji. Utaona jina la Yesu limepwaya, ngoja niongezee na mafuta. Utaona jina la Yesu limepwaya, ngoja niongezee na kokoto. Utaona jina la Yesu limepwaya, ngoja niongezee na wigi. Ngoja niongezee Yesu limepwaya, ngoja niongezee na hiki. Na unajua mkishaanza kuongeza hakutakuwa na mpaka. Utakuja kanisani utakuta lori limekaa hapo. Anauliza wangapi ambao mmejenga? Wangapi ambao mmejenga? Mmejenga nyumba moja. Mtu wa Mungu hatakiwi kuokoka akajenga nyumba moja. Unatakiwa kuwa na nyumba mbili, tatu, nne. Ukimuuliza msingi wake uko wapi? Uko kwenye kichwa chake. Kwa hiyo njoo uchukue kokoto hapo. Kokoto moja shilingi 500,000, kachanganye na kokoto yako ujenge. Kwa hiyo zina 500,000, watu watakanyagana hapo, watakanyagana hapo. Anakuja siku nyingine, anakuja na ufunuo mwingine. Kwa hiyo ni biashara madhabahuni. Nilikuwa mahali fulani nawaambia hivi, nyinyi watu wa TRA, watu wanafanya biashara, hamuoni, kachukueni kodi. Hii ni biashara kabisa. Wala sio imani, huu ni wizi. Hii ni biashara kabisa. Biashara kabisa. Na uhuni huu hauhusiani kabisa na misingi ya imani ya CPCT kama makanisa ya Kipentekoste. Hivi ni vitu vigeni kabisa. Nyinyi mkitaka kwenda kuchukua kodi, kachukueni. Havihusiani kabisa na imani ya Kipentekoste. Ni wizi tu kama wizi mwingine. Kokoto jiwe moja shilingi 500,000. Kokoto. Yaani kijiwe kimoja cha kokoto niunganishe na kokoto zangu. Kijiwe kimoja cha kokoto. Uniuzie kichupa cha mafuta, kichupa cha maji. Yanaitwa maji ya upako. Tone moja nichanganye na kila ninapokunywa maji niwe nadondosha tone moja. Jamani, jamani. Hivi kwani nyinyi wa Tanzania, kwani akili zenu zilienda wapi? Kwanza hii dharau. Basi afadhali tudanganye na Watanzania wenzetu. Mtu anatoka nchi ya wapi sijui uko kwao, anakuja hapa kutuibia yani. Yaani watu wanataka Watanzania ukiwadanganya ni rahisi sana. Waongo wa kwanza hawakuwa manabii wa uongo wanaotoka kwetu, walitoka nje. Na wahuni wetu wa mtaani hapa nao wakaanza kuiga, kusema kumbe unaweza ukapiga pesa. Yaani ukiwaambia watu kokoto ina upako watu wanakuja. Sasa na mimi napiga hela. Wakaanza kufanya mambo ya kiuni. Injili ya uongo haibadilishi mtu. Injili ya uongo haibadilishi watu tabia. Ndio maana huwezi kuchukua kikokoto kile ukabadilika tabia. Ulikuwa mwizi, utaendelea kuwa mwizi. Ndio maana huwezi kusikia shuhuda za nilikuwa nalewa nikaacha kulewa, hazipo. Huwezi kusikia shuhuda nilikuwa mwizi, nilipochanganya kikokoto na kokoto zangu ghafla roho ya wizi ikanitoka, hazipo hizo shuhuda. Huwezi kusikia shuhuda za nilikuwa malaya, niliyekubuu mwanaume mmoja au mwanamke mmoja hanitoshi kwa siku, lakini baada ya kunywa maji haya ya upako sisikii tena. Huu ni mwezi wa 3 sijasikia hamu. Usikii. Utasikia shida za kiuni tu, za uongo uongo tu, kwa sababu injili ya uongo haiwezi kubadili tabia. Na sisi kama wainjilisti hatuwezi kuhubiri injili ya uongo, hatuwezi kuhubiri, hatuwezi kuhubiri injili ya uongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namalizia. Namba 3. Injili ya kweli imejengwa katika dalili za Roho na nguvu. Anasema katika mstari wa 4 na wa 5. Injili ya kweli imejengwa katika dalili ya Roho na kweli. Maandiko yanasema, na neno la Mungu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa sababu imani inaweza ikajengwa katika hekima ya wanadamu badala ya nguvu za Mungu. Na Paulo mtume anasema sikutaka kuwajia kwa jinsi hiyo ya kibinadamu, ili imani yenu isije ikajengwa, kwa sababu ikijengwa katika akili na hekima na ujuzi wa kibinadamu haitawafaidia nyinyi, haitawaletea badiliko.
Maana kuna uwezekano mkubwa kabisa kuna watu wengi makanisani ambao wameamini uongo wakaingia kanisani, hawakuwahi kukutana na Yesu akabadilisha maisha yao. Na naomba unisikilize vizuri, naomba unisikilize vizuri mwinjilisti. Ngoja nivue miwani unielewe vizuri, nisikilize vizuri. Uko uwezekano mkubwa kwa sababu ya imani na injili za uongo zilizozagaa huko mitaani, tuna washirika wengi kwenye makanisa haya walioamini uongo na wanaamini wameokoka, hawajawahi kuokoka. Hawajawahi kuokoka. Ukitaka kujua kwamba kuna uongo mwingi na watu wengi wanawezekana wakawa wahuni tu wako kanisani hawajawahi kuokoka, unampataje mshirika kwenye chuo cha kupanda makanisa amekuja kusomea uchungaji kwenye church planting school, fire inashuka, anasema nataka kuokoka? Niambie, yani iliwezekanaje mpaka akapita kwenye mchujo wa section, akapita kwenye mchujo wa jimbo, akapita kwa mratibu, mpaka akakaa darasani, akanunua na vitini, akasajiliwa kama mchungaji anayeandaliwa kwenda shambani, lakini hajawahi kuokoka. Sio kwa sababu amesingiziwa, kwa sababu anasema kabisa sijawahi kutubu. Na ili tupate mwanafunzi wa chuo cha Biblia lazima apite kwanza kwenye baraza la wazee na mchungaji. Alipitaje michujo yote hiyo mpaka akafika chuoni? Sasa mimi naomba nikupe ushauri ambao alinipaga mchungaji wangu Kaminyoge wakati ule ninasimama kwenye jukwaa la Injili kwa mara ya kwanza. Jukwaa la hadharani kwa mara ya kwanza nilisimama Kidodi. Na ndo nasimama kwa mara ya kwanza, maana nilikuwa mwinjilisti wa mtaani kabla sijawa mwinjilisti wa jukwani. Nilikuwa mwinjilisti wa mtaani. Aliniambia hivi, ukitaka kuitendea haki Injili, unasikia alichoniambia? Ukitaka kuitendea haki Injili, unaposimama kwenye mic, watu ambao unatakiwa kuwa una uhakika wameokoka, wanatakiwa wamebakia wawili tu, wewe na Yesu. Kama unataka kuitendea haki Injili, mbakia wangapi? Wawili, wewe na Yesu. Maana hata yeye ambaye ni mchungaji wangu alijiweka pembeni. Ihubiri kweli bila kujali nani anakusikiliza, anakubali hajielewi. Wala usijali waliokaa huku, wala usijali waliokaa jukwani, usijali waliokualika, usijali walioandaa mkutano. Ipige gospel, ibakie yenyewe, alafu yenyewe itaamua. Ibakie yenyewe, injili yenyewe ndio iamue kwamba huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu ameokoka. Ukipiga altar call, unapiga huku na unapiga na huku na unapiga na aliyeandaa mkutano. Hiyo ndio unakuwa umeitendea haki injili. Unaweza ukashangaa wanaokuja kutubu wengine wanatoka huku, wengine wanatoka huku. Kuna mtu anaweza kusema amina kubwa hapo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa hivi kuna vituko vingi na maanguko mengi, na watu wanaweza kutumiwa na Mungu kuleta matengenezo ya kanisa ni wainjilisti. Itendeeni haki injili, ihubirini injili bila kupapasa, ihubirini injili bila kutazama sura ya mtu, ihubirini injili kwa viwango vyake, ihubirini injili yenye uwezo wa kuokoa, iachilie injili na nguvu zake zote, ihubiri injili bila kuangalia uso wa mtu, ihubiri injili bila kujali nani wameandaa mkutano, ihubiri injili bila kujali kiongozi gani yuko jukwaani, uhubiri injili bila kujali kwa viwango vyake, bila kuogopa mtu, bila kuogopa mtu, bila kuogopa mtu, kwa sababu injili haiogopagi mtu. Injili inajitegemea. Paulo mtume anasema akihubiri mtu injili nyingine, hata kama huyo ni malaika, piga laana. Anasema nguvu, anasema roho, kwa dalili za roho na nguvu. Nguvu. Na unapozungumza, anapozungumza roho na nguvu, anazungumza ile miguu miwili ya injili. Kuna truth encounter na power encounter. Miguu yote miwili. Kuna nguvu ya kweli na kuna nguvu ya roho, yote miwili.
Injili kwa viwango vyake na Roho wa Kristo kwa viwango vyake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu akadondosha kitambulisho. Kitambulisho cha nani? Cha mchungaji. Kimeokotwa na nani? Na jamaa zetu hawa. Nikifanya hivi mnaelewa eh? Na mke wake ni mgonjwa. Mgonjwa aliyetibiwa huko hospitali, si wamefanya fukiza, wamefanya vyote, yuko kitandani amelala. Anaokota kitambulisho hivi, kitambulisho cha mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, akabeba kitambulisho. Alipoingia nacho nyumbani tu hivi, hali ya hewa ikachafuka kule ndani. Yule mtu analalama, ameona kitu. Yaani kitambulisho cha mchungaji kinatoa pepo. Hayo ndio mafuta tunayoyataka. Yaani kitambulisho cha mchungaji tu. Yaani yeye mwenyewe hajaingia, mchungaji, kitambulisho chake. Yaani ilibidi yule mtu amtafute huyo mchungaji. Kama kitambulisho chake kikiingia ndani, pepo zinapata shida, pepo zinakosa utulivu, pepo zinatamani kukimbia. Kitambulisho cha mchungaji wa TAG, ninahitaji kumjua huyu. Akafanya jitihada ya kumtafuta, akampata, akamwambia ninaomba uje nyumbani kwangu. Sasa kitambulisho kilitangulia, sasa mwenyewe ndo anakuja. Hapo vipi? Hebu hapo vipi? Unaonaje hapo? Hapo pamekaaje hapo? Jamani, hapo pamekaaje? Sasa unahitaji kutabiri kilitokea nini? Alichomoa zile pepo, akaingiza Yesu na akamwambia usalama wa huyu mama niende naye. Maana yule mtu alitamani mchungaji asiondoke. Akamwambia sasa kama wewe unapata shida, nipe huyu mama niende naye kanisani, halafu atakuwa anakuja kila siku. Mwanaume akamwachilia mkewe kuwa mshirika wa kanisa la TAG kwa kitambulisho. Unaionaje hiyo? Kwa dalili za sio za kubumba, hizi sio za kufoji, hizi ni original. Mvua inanyesha, mtumishi wa Mungu anaona asinyeshewe, niingie kwenye nyumba yoyote ya jirani iliyoko karibu ili nisifanye nini? Nisinyeyewe, nisinyeshewe. Mpako mafuta anaingia ndani, pepo zote zinakosa utulivu. Hajasema pepo toka. Hajasema mimi na pepo hatukaagi nyumba moja. Ila pepo zote zimelipuka, nyumba nzima taharuki. Chomoa pepo zote, ingiza Yesu ndani, mziki umemalizika. Tunahitaji mafuta, tunahitaji nguvu, tunamhitaji Mungu, tunahitaji upako, sio usanii, sio uhuni. Zile nyakati ambazo mtumishi wa Mungu alikuwa anatabiri hapa, mtumishi wa Mungu alikuwa anatabiri hapa, hizi nyakati ni kweli. Nchi hii inakwenda kuwa 120 plus ndani ya miaka 10. Tukienda na kwa nguvu hii hatuwezi kuivuna hii Tanzania. Ona vijiji vyote hivi, ona mikoa yote hii, ona wilaya zote hizi, ona mitume hawa wote wa uongo. Hawa wanatakiwa wasipate usingizi hawa. Hawa wanatakiwa ukiingia kwenye hoteli wakikukuta wakimbie, yani hawa. Yaani waone vitu vinakimbia milini mwao vya ajabu ajabu hawa, mpaka aje kuuliza mtumishi wa Mungu, mbona nakosa usingizi? Nasikia vitu vinapanda vinashuka. Hilo ni pepo. Ukisema toka, mguu juu, yule mpako mafuta anayeuza kokoto anapinduka, unachomoa pepo mbele ya shida. Na alifanya hivi Zanzibar mpaka wakawa wanaambiana, nyinyi washirika wangu msio mnaenda kwenye mikutano ya Marwa. Wakanikusudia kunifanyia fujo kwenye mikutano yangu, na mimi nikawatangazia nikasema, nikimuona yule nabii akija kanisani kunifanyia fujo kwa sababu natoa washirika wake mapepo, maana yeye anapunga, mimi nachomoa. Kwa hiyo anatuma watu kuja kunifanyia fujo kwenye mikutano, kwa sababu hapa pana mikutano sio ya siku 7, Napiga saba nje, napiga saba ndani, napiga saba nje, napiga saba ndani, napiga saba nje, napiga saba ndani. Siku 49, yani mtu anaokoka mpaka anakomaa, mkutano haujaisha. Kwa anategemea atamaliza saba, anakuta hamna. Saba zimetoka nje, saba zimeingia ndani, saba zimetoka nje, saba zimeingia ndani, saba zimetoka. Jamaa, mbona hawaachii washirika wetu? Kwa mimi nimewafuata? Mimi sijawafuata. Kwa hiyo wakakusudia kunifanyia fujo. Na mimi nikawaambia hivi, nikimuona hapa nakamata, ana pepo hana pepo, naweka chini mpaka ile roho imtoki. Sikumuona tena. Sema yule anajifanya Mkuria. Sio anajifanya Mkuria, mimi Mkuria kweli. Ila nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki mambo haya ya kipagani, lakini tunamjua mmoja, jina lake anaitwa nani? Yesu. Ana uwezo wa kutoa pepo bila vitambaa, ana uwezo wa kutoa pepo bila mafuta, ana uwezo wa kuokoa bila chumvi, ana uwezo wa kuokoa bila uongo. Injili yake ni kweli, inabadilisha maisha ya watu. Injili yake inakata kiu ya dhambi, inakata kiu ya dhambi. Injili yake inaondoa ulevi, inaondoa umalaya. Injili yake inabadilisha maisha ya watu. Injili yake ni ya kweli. Injili yake ina nguvu, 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 inatosha, inajitegemea na inajisimamia yenyewe. Sema hatutamani vitambaa wala hatuviamini. Hatutamani mafuta wala hatuyaamini. Hatutamani kokoto wala hatuziamini. Hatutamani mawigi ya upako wala hatuyaamini. Hatutamani viambata vya upako wala hatuviamini. Dogo anasema wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tunaomjua Mungu tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Hawajaokoka makusanyiko yale ya watu wote, wajapokuwa 5,000, wajapokuwa 10,000, kwa sababu injili wanaohubiriwa ni injili ya uongo, na injili ya uongo haijawahi kubadilisha maisha ya mtu. Na kipofu akiongoza vipofu wenzake, wote wawili wanaingia shimoni. Na yasema maneno haya ili uone tuna kazi ya kufanya. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Na yasema maneno haya ili nikuambie kuna mzigo mkubwa wa kazi ya kufanya. Amen. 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 Na yasema maneno haya ili usikie wivu kama aliyousikia Paulo mtume alipofika kwa Wakorinto kule. Wana juhudi lakini sio katika maarifa. Ni watu wa dini sawa, lakini ni dini za uongo. Ni wacha Mungu sawa, lakini wameamini uongo. Wana mahekalu sawa, lakini mahekalu ya kipagani. Wakasema Paulo, twende Areopago tukahojiane huko. Watumishi wa Mungu, tuna kazi kubwa ya kufanya. Wala sio kubwa sana, ni kazi ya Mungu. Mungu anatupa Tanzania. Mungu anatupa vijiji. Mungu anatupa mikoa. Mungu anatupa wilaya. Mungu anatupa wafanya biashara. Mungu anatupa viongozi. Mungu anatupa wakulima. Mungu anatupa wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunao uwezo wa kuamua waokoke ama wasiokoke. Tukiona wameshindikana hawataokoka. Lakini tukiamini yuko Mungu awezaye kuokoa, wataokoka. Wanataka hawataki. Na inawezekana. Mimi mtu aliyenihubiri aliniambia hivi, sikiliza Marwa, sio wewe unayeamua kuokoka, mimi ndio naamua. Nikamwambia mjinga sana wewe. Kwa taarifa basi siokoki. Akaniambia sio wewe, mimi ndio naamua. Maana mimi ndio nimepewa kukuambia uokoke. Unataka aliyenihubiri alinihubiri kibabe sana. Unataka utaokoka, hautaki. Maana alinibembeleza ikashindikana. Akaniambia injili ni uweza, sio akili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa Myunani kwanza mwenye akili nyingi na kwa Myahudi mbishi. Utaokoka. Unataka utaokoka, hautaki utaokoka. Nikamwambia siokoke sasa, kwa taarifa yako siokoki. Akaniendea saba, yuko mbele za Mungu.
Nimemwambia mtu aokoke na amesema haokoki, na mimi nataka aokoke. Mungu unasemaje? Ananijia mara ya pili, akanipa kibibilia chekundu cha Gideons, akasema hivi, hiki kibibilia utakisoma na ukikisoma hiki maisha yako yatabadilika.
Amen.
Na mimi nikajua amenitegea mtego kwenye nini? Kwa hiyo sikafungui. Na sikukafungua hata siku moja. Siku ya siku sijui nini kiliingia akilini, nikasema ngoja nifungue Biblia. Ndio mara yangu ya kwanza kufungua Biblia. Pa! Kosa. Kumbe kuna mtu amenizamia huko. Ile kufungua tu pa! Macho yangu yakaenda kwenye Yohana 5:24. Amini amini nakwambia, mtu akiniamini na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, ameingia kutoka mautini, amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Sikusoma la nyuma yake, sikusoma la mbele yake. Nikakaa nikasema ame. Umeona nilivyokamatwa mwenzako? Sasa ikiwa ame, mbona kule wanasemaga hakuna kuokoka? Kwa sababu ukisema ame maana yake ni past perfect. Ukijifanya msomi, Yesu anakujia kisomi hivyo hivyo. Hii ni past perfect tense. Maana yake ni wakati uliopita umetimilika. Basi kama hivyo basi kuokoka kupo. Asubuhi yake nikaenda kanisani, kwenye kanisa fulani, wakahubiri Yesu anaokoa, Yesu anaponya, anaweza kukubadilisha maisha yako. Alafu hawakutubisha watu. Ningekuwa mtu wa dini ile. Wakaniambia nenda zako nyumbani kwa amani. Nikatoka nimekasirika. Wana uhakika gani kama nina amani? Jioni kuna ibada kwenye kanisa la TAG Nazareth Temple Mtoni, Dar es Salaam. Mwongofu mpya ndo alinialika kanisani. Nikamkuta kijana ametoka Morogoro anahubiri nguvu za Roho Mtakatifu kama alivyokuwa anahubiri mtunza hazina mkuu. Siku hiyo niliokoka na kujaza Roho Mtakatifu. Na nilijazwa. Yaani mimi mwenzenu sikupata neema, sijui niite neema au bahati au utaratibu wa umeokoka alafu baadaye unapata Roho. Mimi nilipigwa double portion. Na kata kauli, na kata shauri, na kuokoka hapo hapo, zote mbili, pa na Roho Mtakatifu. Niliachwa peke yangu mbele ninanena kwa muda mrefu. Kumbe mchungaji alikuwa anawaambia watu, mwacheni, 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 mwacheni. Nilikuja kufungua macho hivi nikakuta niko peke yangu. Kugeuka kutazama mkutano, watu wote wananitazama mimi. Nasikia raha, nasikia safi, nasikia raha, nasikia safi, safi, safi. Advertise hata ndani ya wiki ya kwanza nimeokoka. Akaja muhuni mwenzangu wa mtaani, akachukua dada kisu. Nikisema kisu mnaelewa eh? Siku hizi wana lugha zao wenyewe, wanakuambia dada kisu. Kisu kikali, pisi kali. Baba mtoto we akaingia pale ndani amenikoadia. Unajua kukoadia? Samahani kwa maneno haya madhabahuni, kuna watu watanielewa nikisema namna hii. Akaja akakaa madhabahu kitandani kwangu, pisi imekaa hapa, imeshaiva. Na mimi ndo na wiki ya kwanza kuokoka, yani Jumapili ya pili haijafika. Yani nimeokoka Jumapili hii, Jumapili inayofuata bado haijafika. Ndio ni mchanga. Shetani alisahau nilijazwa siku ile ile. Yaani ndio alikuwa amesahau, ndio kosa alisahau. Yaani angekumbuka jamaa huyu aliokoka na kujazwa, angetafakari vizuri, baba niko pale nina mafuta yani. Yaani nimepakwa, yani nimepakwa na wiki moja upako umetembea wiki moja tu. Acha habari nyingine nikwambie tu baba, alipigwa knockout. Yaani kama ni 2-0 basi ni 2-0. Kama ni 5-0 kama za jamaa zetu wale ndio 5-0. Sema amen. Mpaka leo niko hapa nimesimama. Tuhubiri injili inayookoa. Tuhubiri injili inayobadilisha watu. Tuhubiri injili isiyochujwa. Injili yenye viwango. Jamani amina. Jamani amina.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.